So mara ya kwanza wakati unaanza kutease poster inasambaa Instagram na wapi, wengi walikuwa na tafsiri tofauti na mimi pia nikawa najua kwamba huu wimbo mchizi kaongea kitu tofauti, yani sikuwa nategemea kwamba unamchora mwanamke kwamba ni mtamu mzuri kama banana, au sio? Unahisi pia wengi walikuwa, wewe mwenyewe kwa mitazamo wengi walikuwa wanahisi utakuwa unaongea kitu tofauti kabisa.
Of course, of course. Watu walikuwa wako na mtazamo mwingine kabisa, wengine walikuwa wanakuta, wengine labda walikuwa wanahisi najisifia na bonge la ndizi, unajua wengine. Yaani kila mtu alikuwa na mtazamo wake au udogo, yani vipi tena ndizi, ndizi. Kwa hiyo wengine akajua labda nimesifia ndizi, unajua au yani imekuwaje kuwaje leo, ulikuwa na mitazamo mingi sana, lakini ndo moja ya mafanikio ya kazi zangu, yani napenda ni watu wapate ambacho hawajakitarajia, afu kiwe kizuri.
Urahisi pia kuna watu walikuwa wanahisi kabisa huyu jamaa kama anawashika sharubu BASATA, sio?
Of course, yani kuna watu wengine tu ile post ile watu wakaanza, wapi BASATA, wapi Shonza, wapi nani, unajua.
Sio. So mara ya mwisho kwenye project yake ya mwisho yako ya mwisho ambao video alifanya Nisha, wewe mwenyewe ndio ulikuwa video vixen kwa maana ya kuonekana kama mrembo, unajua zile doubles. Na sababu moja wapo ambao Irene alisema mke wako kwamba hapendi kukuona ukiwa na wanawake hivyo mnashikana na mambo kama hayo. Lakini this time mzee, naona umechukua msichana mrembo, anafiga mkali na nini. Shemela hajaleta wivu kidogo kwa hicho ambacho kimefanyika?
Kitu kikubwa kwanza ilikuwa ni kazi iende sawa. Unajua of course hapa na pale, dada mbaya, lazima ziwepo, lakini ndo kazi. Kwa hiyo sometimes inabidi tu apokee, lakini kiukweli kuna changamoto pia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.